My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes.
Ni nafasi nzuri ya kusikia kutoka kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Na ndio nataka kumwalika mchungaji ili akapate kuja kwenye madhabahu ili akaweze kunena kile Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Situpigie mchungaji wetu makofi. Tusikachoke kusimama, tuko kwa nyumba ya Bwana. Tusimame. Haleluya. Haleluya. Acheni tuombe. Jehova Mungu, katika jina la Yesu, tuko mbele zako tukilishukuru na kuhimidi jina lako takatifu. Asante Bwana kwa wema na ukuu wako. Asante Bwana kwa jinsi ulivyo mkuu, jinsi umetuwezesha kuja katika nyumba yako, tukawa na muda wa kukuabudu na kukusifu. Pokea sifa na shukrani zote Bwana. Asante Bwana, ni kwa sababu ya mioyo yetu tumeyaleta kwako Mfalme. Tunaliamini jina lako ni kuu na linatenda mambo makuu. Mioyo yetu yatamani kukaa jinsi wewe upendavyo, na ndiposa tunaomba Bwana kwa unyenyekevu, ni saa hili Mfalme wa ajabu ukanene na mioyo yetu. Tumejiachilia kwako Mungu wetu na kuomba Roho wako Mtakatifu akatusaidia, Mfalme wa ajabu. Mtumishi wako atakapokuwa akinena neno lako Bwana, twamwombea nguvu zako, twamwombea uwezo wako, twamwombea Roho wako Mtakatifu, ili Bwana akamsaidie kulileta neno ambalo umeweka ndani ya moyo wake jinsi wewe upendavyo. Baba yetu, tunanyenyekea kwako, utunenee ni kwa sababu wewe ni Mungu. Pia tunakushukuru ni kwa sababu ya sadaka zako zenye tumezitoa kwa nyumba yako, tukizibarikisha kwako Mungu wa Israeli, ili Bwana zinapofanya kazi yako, jina lako likatukuzwe, jina lako likainuliwe. Wabariki wapendwa hawa Bwana, ukakutane na haja za mioyo yao. Mungu wetu, kaonekanie katika mahitaji yao, ni kwa sababu wewe ni Bwana na wewe ni mwaminifu. Ambao wameingia wakiwa mioyo yao iko chini sana, ukapate kuyainua. Baba, ambao wamekuja wakiwa na shida mbalimbali, ukawaondolea mashida yote. Walio wagonjwa ukawaponye Baba yetu, nalo jina lako likazidi kutukuzwa maishani mwetu. Tubariki zote Bwana, na uendelee pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu atusaidie kutafakari, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakupenda Bwana, pokea sifa na shukrani zote. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Karibu mchungaji.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili tutasoma mistari michache. Acts of the Apostles chapter 2 from verse 36 to 38. You want us just to read some few verses. Hebu tusomewe kuanzia mstari wa 36 hadi 38.
Nasema hivi: basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amefanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, "Tendeje, ndugu zetu?" Petro akawaambia, "Tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu."
38, you have read 38?
Yes, nirudie, yasema hivi: Petro akawaambia, "Tubuni, mbatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni Jumapili iliyopita Mungu alinena nasi ya kwamba pana tumaini hata kwa mifupa mikavu, na hii ilitutia moyo ya kwamba kwa hali zozote ambazo tulizo kwazo, ya kwamba pana tumaini. Praise the name of the Lord. Ya kwamba hata kama mifupa ni mikavu kiasi gani, Mungu aweza kuinua tena na ikawa hai. Katika sehemu ambayo Ambapo tumeanzia katikati kwa ajili nasema ya kwamba basi nyumba yote ya Israeli na wajue ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliomsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Amen. Kwa hivyo tumeanzia tu katikati, ambapo ukienda pale juu ukianzia sura ya pili, maandiko yanazungumzia kwamba Petro akaweza kusimama mbele ya ukumbi mkubwa baada ya wanafunzi na wafuasi wake Yesu Kristo ambao waliokuwa katika chumba cha juu walipojazwa na Roho Mtakatifu, ambapo maandiko yanasema ya kwamba wote kwa jumla walikuwa 120. Walikuwa wakiomba na kungoja ahadi ikaweza kutimia kwao. Naye Roho alipowashukia kila mmoja akiwa kwa ishara ya moto wa ndimi, na wote wakaweza kunena kwa lugha. Watu waliokuwa kule nje wakaweza kushangaa ni nini kimetokea mahali pale. Na hapa ndipo Paulo na Petro anasimama kwa ujasiri mkubwa akiwa amejazwa na nguvu zile za Roho Mtakatifu, akaanza kuwazungumzia. Na nafurahia ya kwamba Petro aliweza kuwarejesha katika maandiko, akarudi katika kitabu cha Joeli sura ya pili, mahali ambapo aliwaambia maneno haya ya kwamba jambo hili ambalo mmeona ya kwamba limetimia, hili ni lile. Sema hili ni lile. Hili ni lile. This is that. Praise the name of the Lord. Unaona akiweza kuwaelezea waweze kufahamu, wajue ya kwamba hili ni lile ambalo lilikuwa limetabiriwa na nabii wa Mungu Yoeli ya kwamba litatimia, na kwa sasa limetimia kwao. Praise the name of the Lord. Kitabu cha Yoeli huwa kinasema ya kwamba katika nyakati za mwisho nitaweza kumimina Roho wangu juu ya watumishi wangu, na vijana wataweza kuona maono, na watu walio wazee wataota ndoto katika nyakati hizo. Praise the name of the Lord. Na ndiposa Petro ainuka kwa ujasiri na nguvu za Roho Mtakatifu akiwaelezea ukumbi ule ya kwamba hili ni lile lililotabiriwa na Yoeli wa Mungu Joeli. Bwana asifiwe sana. Akanena mambo na akiwakumbusha ya kwamba Yesu Kristo ambaye aliyoinuliwa na Mungu na kisha nyinyi mkaweza kumuua, yeye ndiye aliyepewa mamlaka. Praise the name of the Lord. Yeye aliyeinuliwa na Mungu. Praise the name of the Lord. Na ndipo taanza katika sehemu hii ya kwamba basi nyumba yote ya Israeli waliposikia ya kwamba hili ni lile, kisha wakaweza kuelezewa habari ya Yesu, kuelezewa jinsi wao walivyomuua, kuelezewa jinsi alivyotoka kwa uzao wake Daudi, na Daudi yeye mwenyewe akafa, na Daudi bado kaburi lake wako nalo humo katika Israeli, lakini kaburi la Yesu halimo. Yesu alifufuka na akaweza kuenda mbinguni. Praise the name of the Lord. Na wao ndio waliokuwa wamemuua. Maandiko inasema ya kwamba wote maneno hayo ambayo Petro aliyoyazungumza yakawakata mioyo, in other words, ikawaweka mshtuko mkubwa. Na ndiposa katika mstari wa 38 maandiko yanasema hivi ya kwamba walioposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni dhambi zenu. Praise the name of the Lord. Sababu walikuwa Yesu na wakamkana, sababu walikataa kuamini Yesu. Sasa wanarudi kwake Petro pamoja na mitume, wanawauliza ndugu zetu, Petro na hata na mitume, sasa sababu haya yote yameweza kutukia, tufanye nini? Praise the name of the Lord. Acha nikwambia kwamba kwa kila Na nimekufa kwa mambo ya dunia, sasa nimeamka tena pamoja na Kristo Yesu na niko hai katika mambo ya kiroho. Praise the name of the Lord. Watu huokoka ndio, lakini wanakosa kufa kwa mambo ya dunia. Katika mambo ya dunia wanakuwa wako hai, lakini siku ya leo niko nikutangazie, lazima ukufe kwa mambo ya dunia. Praise the name of the Lord. Lazima ukawa uko hai katika mambo ya kidunia, na lazima mambo yako yakabadilika kitabia na katika hali ya kimienendo. Praise the name of the Lord. Najua nilikuwa nashiriki na pasta fulani, nikamwambia maneno haya kwamba mimi katika kanisa ninalohudumu kwa sasa ninasisitiza ujazo wa Roho Mtakatifu. Akaniangalia akaniambia, wewe uko mbele. Akaniambia mimi ninafundisha watu mambo ya wokovu, sababu inawezekana watu kanisani wakifikiri wameokoka, lakini hawajaokoka. Hata hapa kuna wengi unafikirianga wameokoka, kumbe wokovu haupo. Hebu uliza jirani, bado umeokoka? Praise the name of the Lord. Wengine waliacha, na ndiposa tena inatufanya tena turudi tena tuanze kufundisha watu wakawa na uhakika ya wokovu walioupata. Wengine kwa ajili huenda wakaghairi, baada ya kupokea wakaghairi. Kwa ajili nyakati tunazoziishi watu wana mazoea kuzoea wokovu, kuzoea uungu, na all of a sudden wanaacha wokovu na wanakuwa watu wa dunia. Lazima ukafa kwa mambo ya dunia. Yeye aliyekufa hafufuki tena. Praise the name of the Lord. Kama tulikufa kwa mambo ya dunia, lazima tukakaa tukiwa tumekufa kwa mambo ya dunia na tukafufuka katika ulimwengu mwingine ambao ni wa kiroho. Mtazamio wetu ukawa ni mambo ya kiroho. Praise the name of the Lord. Hata Paulo nyakati nyingi alisema nimekufa kwa mambo ya kimwili, siye mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Bwana asifiwe. Na ndiposa nataka tuweze kutazama sehemu nyingine, ingawaje kuna kitu ambacho ningesisitiza mahali pale katika mstari wa 38, asema Petro akawaambia, tubuni mbatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 39 Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote walio watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao walipolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Praise the name of the Lord. Kuna mambo muhimu ambayo yanayojitokeza sehemu hii. Maandiko inasema ya kwamba walipoambiwa ya kwamba watubu, wabatizwe ili wapokee Roho Mtakatifu, bado kuna maneno mengine ambayo Petro anayowazidishia. Haleluya! Maneno mengine ambayo anayowazidishia. Jambo la kwanza nawaambia kwamba ahadi hii ni yenu na watoto wenu na watoto wa watoto wenu na hata na wale walio mbali na hata wale ambao bado Mungu atakaowaita. Wewe uko wapi kwa hiyo sehemu? There is something that I want to challenge today. Praise the name of the Lord. Yesu akawaambia katika wakati ule ambapo kwa sasa ni zaidi ya miaka 2000, akawaambia ya kwamba ahadi hii ni yenu na watoto wenu na watoto wa watoto wenu na hata na wale walio mbali na wale ambao bado Mungu atakaowaita. Hii ni kusema wewe uliokoka na siku na wengine Mungu atakaowaita baada yako, bado hawa ahadi ni yao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Pentekoste ilikuwa iwe ikiendelea kutendeka, watu waendelee kujazwa Roho, kujazwa Roho hadi Kristo Yesu atakaporudi. Na ndiposa nawaambia kinaganaga, ahadi hii ni yenu, kwa hivyo muipokee saa hizi. Wale ambao ni watoto wenu pia ahadi hii ni yao, watoto wa watoto wenu ahadi hii ni yao, na hata na wale watakaoamini neno hili kuwapitia na kupitia watoto wenu, kupitia watoto wa watoto wenu, ahadi hii ni yao. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo inatuleta kuelewa ya kwamba ahadi hii sio kwa watu fulani, bali ni kwa wote watakaomwamini Mungu, hata wale ambao bado hawajiamini, ahadi hii The more you talk, the more sin is closer to you. Hebu ambia jirani, vile unaongea sana ndio dhambi inakuwa karibu. The more you talk, the more sin is near you. Ongea na kiasi. Amen. Hata kama uko na kipawa ya kuzungumza sana, maandiko inasema ya kwamba mahali mazungumzo ni mengi, dhambi huwa haiko mbali. Praise the name of the Lord. Na hiyo ni njia moja ya kujiokoa kutokana na kizazi hiki, sababu kizazi tulichoko kwacho kinaongea sana. Tabia na mienendo huwa haiambatani na za wokovu. Praise the name of the Lord. Topic yetu, what hinders, au ni nini kinachozuilia watu wasipokee kipawa ama Roho Mtakatifu? Ni nini huzuilia? Petro ambia ya kwamba mtubuni, mtubu dhambi zenu, mbatizwe ili mkaweza kupokea ahadi ambayo Mungu ameahidi. Na watazama ya kwamba katika nyakati zile walikuwa baada ya kuokoka wanaombewa wapokee Roho, na wanapokea Roho kwa haraka sana. Lakini katika kizazi hiki kuna mitindo ambayo na mambo fulani ambayo yazuilia watu wasije wakapokea Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Are we together? Kama tuko pamoja, hebu fanya hivi. Sianze kuona maono. Haleluya. Ni nini kinachoweza kukuzuilia? Number one, the presence of sin, au uwepo wa dhambi katika maishani mwako. Na ndiposa wao walipoona kipawa kile wakatamani ya kwamba wapokee. Naye Petro anawaambia kwa ujasiri ya kwamba tubuni dhambi zenu, kisha mbatizwe, in other words, mufe kwa mambo ya dunia, kisha mtapokea Roho. Kwa hivyo hamwezi mkapokea Roho iwepo hamjatubu dhambi zenu, iwepo hamje kufa katika mambo ya udunia. Lazima mambo ya udunia mkawa mmejitenga nayo, mkawa nyinyi ni uzao ambao ni wa uungu. Haleluya! Majua kitabu cha Yohana chazungumzia hayo. Hata ukienda sura ya 4 maandiko inasema kuna wakati unakuja ambapo watu wataabudu Mungu katika roho na hata katika kweli. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo tukawa kizazi ambacho kinachoenenda katika roho. Mtazamio wako, utendaji wako wa mambo, kuzungumza kwako, ukawa unatawaliwa na Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Hata katika kufikiri kwako na kujibiziana kwako unakuwa influence au kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Dhambi imo. Watu wengi ambao wameokoka hawajajitenga na mambo ya dhambi. Na ndiposa hata maandiko yazungumzia kwamba wale walio ndani yake Kristo hawapaswi wakaendelea kutenda dhambi. Na iwapo wataendelea kutenda dhambi, ukweli haumo ndani yao. Kwa hivyo ukweli unakufanya ukadumu katika wokovu. Unaweza kupoteza wokovu. Haleluya! Ye, umeokoka ndio, lakini unaweza kupoteza wokovu wako iwepo hautakaa jinsi inavyotakikana. Na ndiposa kuna mwalimu fulani ambaye aliyefundisha watu ya kwamba hauwezi ukapoteza wokovu. Wakati ambapo umeokoka, hata ukirudi katika maisha ya dhambi bado utaingia mbinguni, sababu Mungu anakuokoa once na ukae hivi. Kuna madhehebu yanayofundisha namna ile, na watu wanaendelea kutenda dhambi akisema, oh, niliokoka, oh, niliokoka. Hallelujah. Let me tell you, as far as our teaching is concerned, sisi twajua ya kwamba unaweza poteza wokovu iwepo utazidi kujinajisi na kujiweka katika maisha ya dhambi, utapoteza wokovu wako, sababu hata maandiko inasema linda linda sana ulicho nacho kuliko vyote ulindavyo. Bwana asifiwe sana. Linda wokovu wako, usijinajisi. Wakati ambapo unapoingia maisha ya dhambi unajinajisi. Amen. Na hata Daudi asema ya kwamba chunguza moyo wako, search your heart, ukaona maeneo ambayo ungehitaji marekebisho. Samehe, jisamehe wewe mwenyewe. Kuna watu ambao hata kujisamehe wenyewe ni shida. They really hate themselves. Samehe wale watu waliokukosea, sababu wakati ambapo hausamehei ni dhambi, kutosamehe ni dhambi. Praise the name of the Lord. Na hata katika kitabu cha Mathayo 6:14, mahali ambapo Yesu asema ya kwamba Ondolewa kwa ajili nawe hauondoi dhambi za wale wengine kuwasamehe. Je, miongoni mwetu tuna watu wengi ambao hawajawasamehe watu waliowakosea, na kwa sababu hii Roho wa Mungu hawezi akawashukia kwa ajili wamejawa na uchungu katika mioyoni mwao. Katika kitabu cha Waefeso natumai sura ya 4, sijui 4:32 if I'm not wrong, aseme ya kwamba muondoeni uchungu wote kutoka mioyoni mwenu. Drive off all the bitterness from your heart. Praise the name of the Lord. Inatuelekeza ya kwamba tukawa safi. Haleluya. Jina la Bwana itakuanzia 29 somewhere there. Ya kwamba tukaondoa uchungu. Na hata pia kiburi ni dhambi. Kiburi wakati ambapo unacho wewe uliye mwokovu ni dhambi. Jitenge nayo. Kwa ajili wakati ambapo unapoishi maisha ya kiburi, Roho hawezi akakaa ndani yako. Na ndiposa katika maandiko, natumai ila kitabu cha Wakorintho wa kwanza, somewhere chapter 11 if I'm not wrong, anasema ya kwamba Mungu hawezi akanywa kikombe kimoja na Ibilisi. He cannot partake from one cup with the devil. Praise the name of the Lord. Wewe anataka akamiliki roho yako yote bila kushiriki na yeyote yule. Praise the name of the Lord. Iwepo ulipa moyo wako Yesu, wacha ukae kwake. Kitabu cha Warumi sura ya 2 na mstari wa 10 na mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yasema ya kwamba tutoeni miili yetu ikiwa dhabihu kwake Mungu. Ili kusema ya kwamba tunapompa mioyo yetu, tunapompa miili yetu, tusishirikishe yeyote yule, yote as a whole 100% we give it to God. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lipewe sifa. Yes, hautaki ukashiriki na yeyote. Na ndiposa hata katika ndoa mnapooana unaambiana wewe ni wangu, mimi ni wako na hakuna mwingine. Hata tunaambia wote waseme nimewachana na wengine wote. Kuna kuokoka ya kuoana, na ndio tunakonda kingi hapa, tunamwambia akili na uambie yeye, mimi naambianga mtu angalie kwa macho, ninawachana na wengine wote, nikufuate wewe. Na wengine wanaachanga hiyo, na hiyo inakuanga ni kiapo unakula. Bwana asifiwe. Nimewachana na wengine wote. Kwa hivyo wakati ambapo unapookoka pia huwa unamwambia Yesu, nitakufuata wewe Yesu, nimeoleka na wewe Yesu, nimewachana na wanaume wengine wote ili Yesu nikufuate siku zote za maisha yangu. Praise the name of the Lord. Na Yesu mwanaume ambaye hataki akashiriki wewe na mwingine. Kama mwanaume wa dunia hataki kumwona mke wake na mwingine, mbona wewe unataka Mungu akuone ukiwa na mwingine? Haleluya! Na unajawa na wivu, unasikia uchungu, unakasirika, hata wengine wanauana sababu umemwona na fulani. Ndoa zingine zinafikia mwisho kwa ajili umemwona na mwingine. Na hata nasi, Mungu ni wa huruma sana. Wengine tungekuwa tumetupwa zamani na Mungu. Haleluya! Lakini bado atupenda, bado hata kama tumemwacha na tukaenenda, bado aturejesha kwake. Praise the name of the Lord. Na ndiposa ili Roho wake akapata mahali ndani yako, hataki ukawa tangatanga. Sema tangatanga. Praise the name of the Lord. He wants you to stick to him and him alone. Haleluya! Usiwe na kiburi, usipatie kiburi nafasi. Na ndiposa maandiko yanasema ya kwamba yule atakayenyenyekea atainuliwa na yule atakayejiinua atashushwa. Amen. Hata wakati huwa inanifundisha, hata sitakangi sana kuongea my positions. Sitakangi sana. Najua wakati mwingine naweza piga kifua, wewe hujui mimi ni so and so, mimi nina nguvu nyingi, mimi that's pride. Nyamaza. Haleluya. Hata wakiulizana huyo alikuwa ni nani, sababu ya unyenyekevu. Dumu kwake Yesu kwa njia ya unyenyekevu. Hata mamlaka ulio nayo mahali unapofanya kazi, kama mtu mnyenyekevu. Praise the name of the Lord. Hata watu wakiingia kwa ofisi yako, kuwa mtu mnyenyekevu, sababu unyenyekevu na wokovu huambatana pamoja, na wale walionyenyekea wataingia mbinguni. Na ndivyo maandiko inasema, ni heri wenye upole, maana watamwona Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo unyenyekevu. Jambo lingine, jealousy au Mema, naye akafikiria ndugu yake wivu akamuua. Usiwe na wivu ndugu yangu. Praise the name of the Lord. Hata wale ambao Mungu amewabariki, wale ambao Mungu amewainua, wale Mungu amewafanikisha katika mambo fulani, na wewe bado unang'ang'ana, sema Bwana asifiwe sababu umebariki ndugu yangu. Bwana asifiwe sababu umebariki dada yangu, na sababu umebariki, ninaamini hata nami Mungu utanibariki. Praise the name of the Lord. Usiwe na wivu. Don't be jealous. Amen. Jambo lingine, hasira. Hasira isije ikakuongoza. Na hasira imewanajisi wengi. Watu wamejawa na machungu na hasira kwa ajili ya wale wengine. Na maandiko huwa anasema juu ya hasira ikilinganisha ni jambo lililochukizo mbele zake Mungu. Wakati ambapo imekuovertake. Amen. Mwanadamu yeyote hukasirika, lakini ukadhibiti kukasirika kwake. Haleluya, ukaidhibiti, usije ukaingia katika dhambi. Ndiposa maandiko inasema usiache jua likatua bado ukiwa umekasirika. Kwa hivyo ukikasirika mara moja, makasiriko, kama kuna Kiswahili cha aina hiyo, ikutoke. Praise the name of the Lord. Write off the anger. Have the joy of the salvation. Amen. Kuwa na furaha ikabubujika kutoka ndani yako na ukaweza kuondoa jambo lolote ambalo lililo chukizo mbele ya Mungu likiwa ni dhambi. Haleluya. Kuna aina nyingi siwezi nikataja. Mambo ya uasherati ambayo hata kanisani yamo, mambo ya matamanio ya mwili ambayo yamo, ukaondoa mambo hayo yote yaliyo chafu. Kwa ajili maandiko inasema ya kwamba wote watendao mambo yaliyo chafu hawataurithi ufalme wa mbinguni. Na ukumbuke maandiko yanatuambia kwamba Roho wa Mungu ni muhuri ambaye yeye huweka watu wake akisema, huyu ni wangu, huyu ni wangu, na hawezi akaweka muhuri wake kwa yule ambaye asiye wake, yule ambaye hatembei kwa njia zake. Anataka akaweka sisi muhuri ambaye ni Roho wake Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Na ndiposa nataka nikuchochee ya kwamba wewe hujajazwa Roho, ukamwambia Bwana, nataka nijazwe na Roho, kwa maana Roho ni muhuri ambaye Mungu anawaweka watu wake kusema, this is my daughter, this is my son. Praise the name of the Lord. Sababu asema naenda kuandalia makao, na yakiwa tayari nitawajieni ili mahali nilipo nanyi mkawa. Kwa hivyo wale watakaoingia mahali pale ni wale wamewekwa mihuri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo katika sehemu ya dhambi, wajua mambo mengi yanayoambatana na dhambi. Jambo la pili, uoga, the fear. Fear au uoga hufanya watu wasipokee Roho Mtakatifu. Watu waogopa. Ni kweli tunaishi nyakati ambazo maroho ni mengi. Labda umeona sarakasi nyingi zinazotendwa na waona ya kwamba kama unaweza jazwa na roho yule. Amen. I remember kuna kanisa fulani walifundisha watu ya kwamba ukijazwa na roho ni kucheka, na watu wanajazwa wanacheka mpaka jioni, na mpaka mnaona hii ni body na they believe in that. Praise the name of the Lord. Sasa watu wanaogopa, labda unaogopa usicheke, labda umewahi ona ya hiyo. Watu na mambo mengi yanayotendeka especially katika kizazi hiki, lakini acheni niwaambia kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu first of all ni mshikio. Hallelujah. And he has control. Hebu tuingie katika kitabu cha Luka. Niwekee kitabu cha Luka sura yake ya 11 mstari wa 12, mahali ambapo Yesu alipokuwa akiclarify juu ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka 11 mstari wa 12 kwa haraka. Luka 11 mstari wa 12, very quickly. Or if he asks for an egg, will he give him a scorpion? 13. If you then, who are evil, know how to give good gifts to your children, how much more will the Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? Amen. Hapa sema juu ya kwamba wababa walio waovu, sema nyinyi wababa mlio waovu, watoto wenu wakiwaitisha mkate hamuwape mawe, au akiwaitisha samaki Ngee ama the scorpion. Amen. Na anasema kama nyinyi mwajua kuwapa watoto wenu kile ambacho wamewaitisha, je, Baba yeye mwenyewe ajua jinsi atakavyowapa kipawa cha Roho Mtakatifu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hufai ukaogopa, he will give you the right spirit. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Enyi wa baba mlio watoto wenu wakiwaitisha hiki, hamwapi kingine, ila mwawapa kile ambacho wameitisha. Praise the name of the Lord. Akikuomba mkate, wampa mkate, haumletei jiwe. Akikuitisha samaki, hauji ukamletea scorpion au kitu kingine, unampa kile alichoomba. Kwa hivyo hata nasi tunapomwambia Mungu ya kwamba tujaze na Roho Mtakatifu, hata tupa kingine ila kile tumeitisha, Roho msafi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hufai ukaogopa, wewe ni kujiachilia tu mbele zake Bwana na kumwambia Bwana, fanya nami jinsi upendavyo. Najua wewe unipa vipawa vinavyostahili. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo uoga pia ambayo itakufanya usipokee Roho Mtakatifu. Number 3, ignorance au kutojua. Kutojua kutakufanya usipokee. Watu wengi hawajajazwa na Roho Mtakatifu au hawajabatizwa na Roho Mtakatifu kwa kutojua. Wao hawajawahi sikia, wao hawajawahi elimishwa kwa vyovyote vile, na ndiposa wanapoelimishwa watu hupokea. Na ndiposa tuna mfano mzuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza, wakati ambapo maandiko yanazungumzia juu ya Paulo, wakati ambapo alipotoka Efeso, alitoka Korintho akaelekea Efeso, akakutana na wanaume 12 na akawauliza maneno haya ya kwamba, je, mlipokea Roho mlipoamini? Wakajibu wakasema ya kwamba hata hatujawahi sikia. Ignorance, hawajawahi sikia, hawakuwa wamewahi sikia juu ya Roho Mtakatifu, hawakuwa wamewahi sikia kwamba mtu akishaokoka kuna hatua nyingine ya kujazwa na Roho. Na maandiko inasema Paulo akawaelezea kwamba wale walioamini walikuwa wanabatizwa na ubatizo wa maji. Lakini hata Daudi alimwambia Mungu, nitazame maeneo ambayo yaliyo kombokombo, ukaninyosha, ukaninyosha, e Bwana. Tell God to search your heart. Tell God to search your heart in the name of Jesus. Where there is crookedness, palipo ukombokombo, mwambie anyoshe na akufanye ukawa sawa katika jina la Yesu. Let's go before the Lord. Just close your eyes. Go before the Lord. Usijali na neighbor wako. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, nimetambua kuna eneo ambalo nafaa kurekebisha, na kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu nabadilisha tabia zangu, nabadilisha mienendo yangu, nabadilisha tabia na hata na desturi za utendaji wangu, nyumbani, kazini, mahali popote, nikatambulikana mimi ni mwana, mimi ni mrithi wa ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu. Just go before the Lord, usiogope chochote. Peleleza moyo wangu na peleleza moyo wangu Bwana. Enda mbele zake Bwana, continue praying. Fungua moyo wake kwako Bwana, kile ambacho wajua ya kwamba umekuwa ukikitenda kisicho sawa na mapenzi ya Bwana, mwambie Bwana, nisamehe, nisamehe na hilo tendo nimekuwa nikitenda, nisamehe Baba wangu. Mwambie akuoshe, mwambie alainishe Atutawale na atawale.